Ndipo watatupata. Hatubanduki hapo hapo, ndio tuko tunaongea na sauti moja.
Na mtazamaji, narejelea hiyo taarifa ambayo nilikuwa nimekusomea muda mfupi uliopita, ambapo washikadau katika sekta ya elimu wamehimizwa kuhakikisha kuwa kuna wataalam wa masuala mbalimbali shuleni kusaidia kutoa mwelekeo wa baadhi ya programu zinazoendelezwa shuleni. Kwenye uzinduzi wa sehemu ya mafunzo ya CBE, washikadau wa elimu waliohudhuria wanasema kuwa kuna uwezekano wa wanafunzi kufunzwa masomo kulingana na mabadiliko yaliyopo kwa sasa. Katika mafunzo hayo, baadhi ya tamaduni na sanaa zitazingatiwa kwenye masomo yao. Haya yanajiri huku serikali ikizidi kujizatiti kuhakikisha mtaala mpya ama mtaala wa CBC umeafikiwa inavyofaa.
Three kind of people using these structures. One, we will keep those structures with the teaching heads that we have. In the learners will be interacting the same, and we will be asking the learners if they will have learned because of the structure, and definitely the learners will have learned. So the learners will be able to appreciate that it's not the infrastructure, it is not the buildings, it is actually what they are able to learn or the content of what they are learning that will help them.
Whereby we are creating a center to showcase all the culture of the most, at least 12 major tribes in our country to start with. But as time goes by, we will try and capture the cultural aspect of each and every tribe in Kenya. We have realized as time goes by, our runners, particularly those are in urban centers, are limited in terms of knowing their culture, their foundations, and their background. So this center, in learning, will help the learners to know about their culture, to their parents. It will also give them exposure to how different cultures of different tribes in our countries look like.
Bado tukiendelea mtazamaji, wakazi kaunti ya